Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Salawatullahi wa salamuhu wa barakatuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu Waislamu, baada ya kuwa tumeumaliza mwezi wa Ramadhani, kuna ibada ambayo inafuatia baada ya Ramadhani, nayo ni kufunga siku sita katika mwezi wa Shawwal, ambazo hizo siku sita utazifunga, imo unaweza ukazifunga kwa pamoja zote, yani baada ya siku ya Eid ukaanza kufunga 1, 2, 3, 4, 5, 6, na inawezekana ukazifunga mufarraka, yani ukafunga leo, kesho ukala, kesho kutwa ukafunga, au ukafunga leo kesho ukala, na kesho kutwa ukala, na kesho kutwa nyingine ukala, ukafunga tena, hivyo hivyo. Kwa hiyo inafaa kuzifunga kwa pamoja na inafaa kuzifunga moja moja tofauti tofauti, ukawa unakula ndani yake. Kwa hiyo si lazima uzifunge zote kwa pamoja, unaweza ukazifunga moja moja, unafunga mara unakula mara unafunga, imradi uzifunge ndani ya mwezi wa Shawwal. Ama kwa yule ambaye alikuwa anadaiwa, katika mwezi wa Ramadhani, kwa mfano katika mwezi wa Ramadhani amekula siku sita au siku saba hakufunga, au siku moja au siku ngapi, asianze kufunga Shawwal, alipe kwanza, kwa sababu Ramadhani ni faradhi na ni lazima. Alipe kwanza Ramadhani, alafu kisha fuatie hii sunna ya Shawwal. Na hapo kama wanavyosema baadhi ya ahlul ilmi, hapo ndipo atakapokuwa amepata ujira wa kufunga mwaka mzima, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man swama Ramadhan, mwenye kufunga mwezi wa Ramadhan, wa atba'ahu sita min Shawwal, na akafatizia siku sita katika Shawwal, kana kasiyami dahr, atakuwa malipo yake kama vile amefunga mwaka mzima. Yaani ukifunga Ramadhani na ukafunga siku sita baada yake ni kama vile umefunga mwaka mzima, unapata thawabu za kufunga mwaka mzima. Hii ni rehema ya Allah subhanahu wa ta'ala na ni fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake Waislamu. Kwa hivyo basi, kwa kuwa ulikuwa umekula katika mwezi wa Ramadhani, hadithi imesema mwenye kufunga Ramadhani kisha akafatishia. Kwa hiyo isije kama umemaliza Ramadhani kwa sema ngoja nifunge sita katika Shawwal alafu kisha nilipe Ramadhani, la, usifanye hivyo, utakosa ujira. Kwa sababu hadithi imesema ufunge Ramadhani kisha baada ya Ramadhani ufuatizie siku sita katika mwezi wa nini? Katika mwezi wa Shawwal. Kwa hiyo na vile vile kila kiakili mwezi wa Ramadhani ni wajibu na ni lazima. Sita min Shawwal, siku sita katika mwezi wa Shawwal ni sunna. Kwa hiyo unaweza ukaanza kushughulika na sunna ukajikuta unapata madhara, unaumwa au unakufa bila kulipa Ramadhani, wakati Ramadhani lazima ulipe, ufanye haraka. Wastabiqul khairat, fanyeni haraka katika khairi. Kwa hiyo katika khairati ambazo ni wajibu uzitangulize haraka, kuzitanguliza ni kule kuanza kuyafanya mambo ya wajibu. Sisi ahlul Islam huwa tunatanguliza mambo ya lazima, afu tunafuatisha mambo ya nini? Ya sunna. Kwa Ramadhani ni lazima, Shawwali ni sunna. Kwa kama ulikuwa umekula katika mwezi wa Ramadhani, malizia Ramadhani kulipa, afu kisha fuatisha Shawwali upate ujira mkubwa. Kwa hiyo Shawwali na saumu nyinginezo za sunna zina ujira mkubwa. Kuna saumu hii ya Shawwali, lakini baadaye kidogo zitakuja zile saumu za Dhulhijja, yaani masiku 10 katika mwezi wa Dhulhijja. Kuna saumu ya Arafa, kuna saumu ya Ashura, kuna saumu mbalimbali ambazo zinapatikana katika mwaka mzima za sunna. Kuna saumu ya siku tatu kila mwezi, na ni bora kuifunga katika masiku meupe.
Ni bora kuifunga hiyo katika masiku meupe. Yaani nikisema masiku meupe nasema ninakusudia kwamba ni bora katika kila mwezi kufunga tarehe 13, 14, 15 katika mwezi wa Hijiria. Ni bora kufanya hivyo. Kuna kufunga Jumatatu na Alhamisi. Kwa somo zipo, na somo zina ujira mkubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah alipotaja ujira wa swala kwamba hawa kadha na kadha wanalipwa kadha na hawa wanalipwa kadha na hawa wanalipwa kadha, alipokuja katika somo akasema fa ana ajzi bi. Allahu akbar. Akasema somo mimi ndiye ambaye nailipa. Akasema somo ni ya kwangu, fa innahu li wa ana ajzi bi, somo ni ya kwangu na mimi ndiye ninayeilipa. Kwa hiyo ndugu Muislamu, tumemaliza huu mwezi wa Ramadhani, tumemaliza Eid al-Fitri. Kwa hiyo tujitahidi sana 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 kuishi katika ibada. Najitahidi sana ndugu Muislamu uifunge hii sita min Shawwal, kwani ina ujira mkubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani alhasanatu bi ashri amthaliha, jema moja ina malipo 10 mfano wake. Ramadhani mwezi mmoja ni sawa na siku 300. Shawwali ni siku 6 ni sawa na siku ngapi? 60. Siku 360 mwaka mzima. Mwaka mzima ya Sheikh. Kwa ujitahidi ufunge hii Ramadhani, umeifunga alhamdulillah, fuatishia masiku 6 katika mwezi wa nini? Mwezi wa Shawwal. Na kutakia maisha mazuri, na kutakia maisha mazuri katika ibada. Shikamana na Uislamu. Ibada zako zisiishe kwa kuisha mwezi wa Ramadhani. Wa'budullaha hatta ya'tiyaka al-yaqin. Muabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, shikamana na dini yake mpaka ukujie wa mauti, hali ya kuwa uko katika vitendo vya iman, hali ya kuwa uko katika vitendo vya ihsan, hali ya kuwa uko katika vitendo vya Kiislamu, ukiwa mbali na vitendo vya ukafiri na ushirikina na ufasiki na uovu. Uwe ni abdan lillahi azza wa jalla. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.